Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-'ujudi biwujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid al-kalima wa likalimati at-tauhid. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamirratan ila yaumin alqa. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii al-udhma ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf zamani alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na waja wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda Bwana Mtume Muhammad, na kuthibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume na kila nabii alipewa maombi na dua kwa ajili ya wafuasi wake, na kaitumia fursa yake. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu idakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, ama imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa nabii huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa, na kupata ladha. Hebu hivi sasa tusafiri mimi nanyi tuitizame historia na mwendo mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ulama wanasema tukikaa katika majlisi, katika vikazi hivi na tukae majlisa almuaddabi amama almuaddabu hospitality Sayyiduna Muhammad, kikazi na kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka eneo hili A, tuwe tumemtambua mtume ni nani, B, tukamtangaze mtume, C, na kumsifu mtume na kumfuata pia, kama alivyokuwa akimsifu mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe Muhammad sijawahi ona, na haya macho yangu hayajawahi ona, na mbora na mtukufu kama wewe wanawake hawajapatapo kuzaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, kaannaka qad khuliqta kama tasha, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Na maneno mengine ya ziada akamwambia, qiyamil azizi alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum.
Sallu ala nabi.
Mnasaba wa maneno haya, ile daraja ya Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa bora, min ashraf makhluqati llah ala al-akhlaq wal atlaq. Utadhani alimwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba unipe macho ya hivi na kope hizi, wahadibin wahajibin wakhadin waidharin, kifutefute kitakuwa hivi, uso wangu, mkono huu siutaki, nipe ule, lakini pia nipe baba huyu na jina lake liwe hivi, na mama yule na jina lake, kwa sababu mpaka ile nasabu ya Bwana Mtume Muhammad ni karimu, ni katika miujiza yake. Khairul abidi ma humid wa ma ubid wa ma mujid, Abdullah wa Abdurrahman. Majina mazuri, masnunan wa mashru'an, kisunna kisheria ni mtu kuitwa Abdullah ama kuitwa Abdurrahman. Hili Mtume kalisisitiza. Tayari babako wewe Muhammad hujazaliwa anaitwa Abdullah, na historia iko wazi, kipindi anazaliwa Abdullah huyu, wengi Maka waliitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini babu yake mzee Abdul Muttalib akampa specific mwanawe jina lake Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wako wapi wale wanaosema wazazi wake mtume wamekwenda motoni? Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Aminatin laysat min as-sura walakin hiya min as-sunna. Amina, amani, tulivu. Yule mpokezi wake alompokea Bwana Mtume, shufaa, uombezi, alomnyonyesha Thuwaiba min athawab au Halimatu Saadia, ile hilmu na saada vinatokamana na upole na mtu kama huyu. Na ye mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma talaati shams marra smu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa.
Kila kukicha asubuhi jina la Bwana Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, ndimi za mawalii, ndimi za kila mmoja. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Linapita kwa njia hilo jina la Bwana Mtume Muhammad. Ni muhimu sana Waislamu, japo angalau kidogo sasa hivi tupate historia yake Bwana Mtume Muhammad. Na hii ni challenge inaitoa kila mzazi aliofika leo katika hadhara tukufu ya Bwana Mtume Muhammad, akirudi nyumbani kwake japo kesho atafute kile kijitabu kidogo cha Khulasatul Yaqin, aisome historia ya Bwana Mtume Muhammad, kuwasomea watoto wake kuanzia pale alipozaliwa mpaka alipofia kwa lugha za watoto, ili wasipate kuisahau historia tukufu ya Bwana Mtume Muhammad. Waswahili wanasema asiyokujua hakuthamini. Akipita mtu hivi sasa, asalamu alaikum, utakuwa unaitikia unasinzia, wa alaikum salam wa rahmatullah, sababu hukumjua. Lakini anambia bwana aliopita umemtambua? Ah, mimi simjui. Amini ni shekhe fulani, kama unampenda, ala, au ni mchezaji fulani wa futbola, au ni kiongozi fulani, ndo yule, ndo huyo. Tizama mara ya pili akirudi akikusalimia salamu alaikum, na nashit na macho utayatoa wa alaikum salam wa rahmatullahi, kwa sababu mara ya kwanza hukumjua. George Bernard Shaw alisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad, akasema kama kuna ghaya siha zingine za historia yake, hebu niongezeni nisome nipate kuijua historia yake. Na wallahi naapa na ukafiri wangu, anasema George Bernard Shaw, huyu bwana akifufuka leo katika dunia, nampa dakika 5 tu, haya matatizo ya dunia yanayoumiza vichwa, mara Iraki imepigwa, mara Libya imesambaratishwa, dunia nzima inakibize katika maarakiyat, vita kila pahala. Yeye akiamka dakika 5 tu dunia nzima itatulizana kabisa. Wanamkubali Bwana Mtume Muhammad, Sayyidina Zainul Abidin. Hiki ni kitukuu cha Bwana Mtume Muhammad. So huyu ni mtoto wa Sayyidina Hasan, Hasan ibn Ali. Asema wallahi kunna nuallamuna almaghaz kama nuallam suratun min alquran alkarim. Zamani tukisomeshwa sisi maghazi, au ukisema maghazi ni ghazwa, ni vile vita vitukufu ambavyo Mtume alipigana mwenyewe kwa mkono wake. Na ukiwaambia Waislamu Mtume alipigana, wallahi fikra zinasafiri mbali sana. Alipiganaje sasa mtume huyu? Kwa sababu alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, mpole mwenye huruma. Wallahi alikuwa akipigana Bwana Mtume Muhammad. Sehemu ya ukali alikuwa hata kimaskhara kabisa, na sehemu ya kushuka Bwana Mtume anashuka mpaka unapenda. Moja kati ya mabedui siku moja anakuja kumkunja Mtume kanzu yake, ambia adi ilayya ajri, nilipe hali zangu. Mtume ambia taib, si tumeahidiana kesho nitakupa? Ambia insha ghairi, nipe leo leo. Mtume asema naam, nishatumia lakini kesho inshallah, nipe sasa hivi. Kamkunja Bwana Mtume Muhammad, hajakasirika. Akaja Umar akamtoa yule bwana, ataarifu man hadha huwa nabiyullah, ambia najua, lakini na utume wake namdai. Kuna watu wengine hawana smile. Mtume hakukasirika, akasema ewe Umar, na kuomba umfundishe huyu bwana kuja kudai madeni yake kwa watu vizuri, na kama utatumia ukali kumfundisha, ukali huo huo naomba usipoe, na mimi njoo unifundishe kulipa madeni ya watu kwa haraka sana. Huyu ni Mtume Muhammad. Amekuja mtu anamtukana Bwana Mtume, we Muhammad, wallahi ma tu'tina biljazla wala tahkum fina biladla, ittaqillah ya Muhammad.
Hadhihi alqisma la udla fiha wala ibtighaa mardati llah. Juzi umetoa kigao hapo, nafsi nafsi, laqad wajada ahla, anasema hivyo Muhammadi, tumepigana vita, tumepata mali nyingi vita vya Hunain. Qad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain, siku ya Hunain tumepata ngawira nyingi. Qad wajada ahla, mnamwona huyu jamaa kawapata ndugu zake wa Maka, akawa anawapa ngamia 100, mtu wa Madina anapewa ngamia mmoja. Hadhihi alqisma, huu mgao huo, ma udila fiha, wallahi hauna uadilifu, wala ibtighaa mardati llah, wala haukutaka radhi za Mungu. Huyu mtume hafai huyu, ma tahkum fina biladla, huna uadilifu, wala tutina biljazla, na unatupa kidogo kidogo, mali zote unachukua na mabinti zako. Wewe Muhammad, muogope Mola wako. Huyu ni bedui. Mtume anasema ya Arabiya, wa madha turidu biya, unataka nini? Nataka kila kitu, ushakula nyingi sana. Mtume akamchukua mkono wake, ambia ilhaq, twende nyumbani. Masahaba wanatamani kupasuka kwa ile hasira waliokuwa nayo. Tunamheshimu, tunamthamini, kwa nini unampa maneno makali? Rasulullah anakwenda nyumbani, anamwambia Aisha, nipe mfuko wangu, nipe kadha, nipe kadha. Ambia amsik biyadik, shika hizi zinatosha? Ambia bado, ongeza. Angalia zingine huko Aisha, anampa. Ambia kaif? Ambia bado bado. Aisha, nikopeshe na za kwako, nitakupa hapo. Ambia wallahi Muhammad, wewe ni mtu mzuri sana, ahsant, barakallahu fik wa baraka alaik wa halat alaikum albarka jundun min junudillah. Mwenyezi Mungu akusalitishie yule askari wake wa baraka Muhammad. Ama wewe ni mtu mzuri na kushukuru, sikudhania kama na maneno makali nilokupa, kama mpaka dakika hii bado ungenipatia chochote. Mtume akaambia taib, usijali, don't worry, mimi hata uniambie nini sijali, walakin qad dakhala fi qulubi ashabi shay'an ramad, kuna kitu kimeingia katika nyoyo za masahaba zangu na ni kitu kikubwa umekiweka moyoni mwao, washakuchukia haya maneno unaoniambia, twende ukaseme mbele ya sahaba zangu watukufu. Anakuja pale anamshukuru Mtume, jamani, nilikuwa na utani kidogo, lakini huyu ni mtu mzuri na ninampenda kweli. Allah marham ana wa Muhammadun, Mungu ni rehemu mimi na Mtume Muhammad. Huyu ni Sayyidina Rasulullah. Nani atakuwa kama ye? Na madeni yake mengi huwa anaingia madeni kwa kuwakopea watu, kwa sababu sifa yake la yaruddu yadi sail, hamrudishi mikono mitupu mwenye kuomba. Hii ni tabia yake Rasulullah, na familia yake kailea hivyo hivyo. Hata siku moja anakuja sail, nimekuja nyumba ya Muhammad naomba, inda bilbabi sailan yasal, kuna maskini anaomba. Akazunguka Aisha hakupata chochote, akapata habatun min inab, kokwa moja ya zabibu, ambia shika. Watu wengine hawana shukurani, asema baitun nubuwa habatun min inab, nyumba ya mtume mzima, hii ndo sadaka yenu, punje moja ya zabibu hii. Akaambia hicho ndo kilichopatikana hicho. Siku nyingine anakuja sail, ambia ya Rasulullah, nipe nipe. Mtume hana, anamuita mtu anamkopa, ambia insha Allah kesho nitakupatia. Anampa, ambia haya, nenda mwanangu, katimize haja yako. Bedui kesho anakuja analipwa. Baada ya kulipwa siku nyingine kaja kudai tena, ambia Muhammad, addi ilayya ajri, hebu nipe zile pesa zangu ya Muhammad. Barakallahu fik, shukran. Zamani huyu amekuja kunitunza na kunipongeza. Unajua mtu anayemsifu Mtume Muhammad, ukimsifu na kumtunza ni sunna, lakini sisemi mje mnitunze, kwa sababu siku hizo nakumbuka Uqail alivyokuwa mahkum masjunin, ametekwa na jeshi la Kiislamu katika mateka, ni asira.
Sasa ikawa imehukumiwa kesho alfajiri aje kunyongwa Uqail. Sasa kabla hakunyongwa asubuhi, akaenda kumtafuta Mtume Muhammad, akaambia ya Rasulullah, ataarifu fulana wa huwa masjunin, unamjua mtu fulani yuko jela yako na kesho fil i'dam anatiwa kitanzi, unamjua mtu huyo? Ambia mushaarifuhu, mimi simjui, nimesikia tu ni mshairi kakamatwa na atanyongwa. Ambia taib, apart from that, akija mbele yako akikuta karadhi utamsamehe? Ambia naam, nitamsamehe kabisa. Ambia huwa ana ya Rasulullah, nilijaribu kama msamaha upo, ndo mie. Mtume asema laqad afautu anka wala ubali, shakusamehe tushamalizana, wala sijali. Umenisamehe ya Rasulullah? Ambia ndiyo. Akaanza kumsifu Mtume uzuri wake, mpaka yule ngamia wa Mtume akawa anarukaruka, mpaka Mtume asema hey, utavunja kawarir, vyombo utavunja, subiri ngamia atanitupa, subiri subiri ukaidi. Kisha Mtume akashuka chini, akachukua shalali lake na joho lake, akaja akamtunza Ukaili, akamfunika, ambia hiyo zawadi yako umenisifu sana. Sasa kumbe kumsifu, kumbe kumtunza mtu anayemsifu Mtume ni sunna. Sijui hawa maansari sunna hawajaiona sunna hii waje kututunza. Kazaona si tunamsifu sana Bwana Mtume Muhammad, tunawalingania watekeleze sunna hiyo. Wakiona watu wanamsifu sifu Mtume waje kutunza tunza angalau angalau. Yule bwana akaambia Muhammad, tekeleza deni. Mtume ambia laqad afaitu dainuk, umesahau mimi jana nilikulipa. Akaambia Muhammad, kama watu wa Banu Hashim tabia yenu ndo hii, mnakopa hela za watu mkidaiwa mnasema tushalipa. Kama ulilipa, shahidi yako alikuwa ni nani Muhammad? Mtume hakuwa na shahidi. Pembeni alikuwepo Sayyidina Khuzaimata, akasema mimi ni shahidi yake bwana Mtume, amekulipa deni lako. Yule bwana akasema kama ushampata shahidi, haya kwa heri, mimi naondoka. Akaondoka zake. Mtume akamkamata mkono Sayyidina Khuzaima, ambia ya Khuzaimata, ewe Khuzaima, kipindi nakopeshana na huyu mtu we hukuwepo, vipi leo unanitakia ushahidi na wewe hujakuwepo? Asema ya Rasulullah, ausaddiquka bima jaa bika min Allah wa ukadhibuka bikadhbi harmin ya Rasulullah, nimekusadikisha yote uliotoka nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Umeniambia umekwenda Isra na Mi'raj, nikamwambia sadaqta ya Rasulullah. Umempewa khamsu salawati, nikamwambia sadaqta ya Rasulullah. Umeniambia leo imeshuka aya hii, nikakwambia sadaqta ya Rasulullah. Leo uniambie umelipa deni la huyu bwana, nisiamini. Ushalipa ya Rasulullah, na mimi ni shahidi yako, ushalipa. Angalia watu walipomwamini mtume hawa. Mtume akatoa takriri, wallahi, akasema man shahida Khuzaimata inna shahadata Khuzaimata haqqun, yoyote atakayeshuhudiliwa na Khuzaima ushahidi wake, tunajalia ushahidi wa Khuzaima ni wa kweli, ni sawa na ushahidi wa watu wawili, kwa sababu ya kumsadikisha Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliishi na sahaba zake kwa ulaini, wallahi kana yamzah, akiwa anafanya utani Bwana Mtume, na sahaba nao wanamfanyia utani, ambao utani huo unaendana na heshima ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume amefundisha adabiyati na akahimiza pia watu wawe na tabia na culture ya kutabasamu, na wana wa chuoni wakasema tungeachukua mafundisho ya Mtume na watu wangekuwa na tabia hata ile ya kutabasamu tu, hizi famasi zote hizi zingefungwa, kwa sababu unapotabasamu masonzi 8 katika uso zinafanya kazi kwa wakati mmoja, na Mtume akajalia kutabasamu ni ibada, atabassum inda wajhi akhika sadaqatan wala tahqiranna min alma'rufi shay'a. Kana yamzah, alikuwa akifanya utani na watu wakubwa na watu wadogo. Hata siku moja anatoka Mtume anakwenda zake msikitini, kakatokea kajariatin, kabinti kadogo, ambia ya Rasul, intadhir laqad arsaltani ummiya ila hunaka an ashtari ilaiha bazanjan, mama kanituma nyanya chungu pale, sasa naomba unipeleke ya Rasulullah. Mtoto mdogo wa kike.
Masahaba asema yaelewe kituko hiki. Mtume, twende, twende zetu, twende, mashallah, twende. Wameshikana mkono na Mtume. Akifika pale, naomba kitunguu, naomba nyanya, ambia Mtume haturudi zetu, tuondoke. Wanafika njiani, binti ambia ya Rasul, sasa wewe nenda msikitini, baadaye nikituma nyanya tena si nitakukuta. Mtume ambia naam, njoo hapa msikitini Madina niite, afu tutakwenda tena mara nyingine. Shekhe, nani anayaweza haya Waislamu? Siku hizo Mtume anasali, Hasan na Hussein wanaingia mpaka katika shingo yake Bwana Mtume, wanaingia. Mtume hakupaniki na hasira, anatulia pale pale mpaka wanaondoka. Mara nyingine anasali amembeba Umaima mjukuu wake, akisujudu anamweka, akinyanyuka ananyanyuka naye, ana mapenzi na watoto. Hadithi sahihi, Mtume anasujudu, anatoa khutba, kuliani kwake kuna Hasan na Hussein, anawatizama watu kisha anawatizama wajukuu zake. Mara nyingine anambeba Saina Hasan ambaye ni mjukuu wake Bwana Mtume. Myahudi mmoja asema, we mtoto, we mtoto, umempanda Mtume, neema rakib, umepanda kipando bora kabisa kabisa. Na Mtume asema wa huwa neema markub, na hata waliopanda ni mtukufu, ni mtu hodari, atakuwa kama babu yake Bwana Mtume Muhammad. Leo sisi hatuwezi kuwavumilia watu hata ndani ya sala kwa zile akhlaki zetu zilivyokuwa mbaya. Sayyidina Rasulullah miongoni mwa akhlaki zake akatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo Waislamu, hizi hadhara hizi ni hadhara tukufu sana. Wito wangu mmoja naomba niutoe kisha nikae, kwa sababu kuna jambo moja nikuelezeni, naomba muwe makini sana na jambo hili, na nililisikia tu baada ya kufika hapa. Mmeona itaa Waislamu inaowaka. Bwana Mtume alipoingia katika nchi ya Madina hakuingia alfajiri wala jioni, aliingia saatu dhuha, waktu dhahiya, aliingia mchana, jua limechomoza linawaka. Lakini watu wa Madina hawakuona mwangaza wa jua wala mwezi. Kwao mwezi na jua vilizima, wakaiona nuru ya Bwana Mtume Muhammad, na wakasema talaa albadru alaina min thaniyati lwada wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai ayuha lmabuthu fina, mpaka mwisho katika kasida muhimu. Mwanga wa jua ulipotea, lakini Mtume ni zaidi ya mwanga wa jua, kwa sababu ashamsu yankhasif walqamara yankasifa walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala yankasif. Jua linashikwa tunasali, mwezi unakamatwa unafifia nuru yake tunasali, lakini nuru ya Bwana Mtume Muhammad haishikwi wala haizimi hata siku moja. Mtume ametumilizwa kabla ya Adam, na yeye Mtume ameumbwa kwa nuru ya Allah jalla jalal. Na viumbe wengi waliopita walikuwa wakilitumia jina la Bwana Mtume Muhammad. Na wallahi Waislamu, kuna jambo adhim siku zote, mambo yako yote ukimweka Mtume nyuma hufanikiwe abadan. Sijui ni mwaka jana nilizungumza maneno yale yale ya salatu ala nabii. Leo siyaelezi kiupana, lakini nataka nikupeni majibu kwa haraka na ushuhuda. Kama unataka kufanikiwa, acha lolote, kithirisha sala zako nyingi kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Msalie Bwana Mtume, utatengeneza dunia yako na akhera yako. Chukua idadi. Kama utakuwa tayari kumsalia Bwana Mtume mara 1440 au mara 1575, wallahi mwezi ni mkubwa, Mwenyezi Mungu atakuwa amekutengenezea sana mambo yako mengi. Nilikuja hapa nikaambia kuna ndugu yangu mmoja, huyo ndugu yangu mmoja alikuwa atakawe kiongozi wa kiserikali. Baada ya kusema maneno yale akasema, hebu ngoja zile adhkari azizitoa Sheikh Othman, siri ile ni dumu nayo nione itakuwaje. Mwenyezi Mungu akampa. Shekhe ananiambia hivyo, mimi namwambia yeye huyo anishindi mie, kwa Kwa sababu tokea kile kipindi mpaka leo sijaacha hata leo, lazima nimalize idadi yangu ya salatu ala nabii. Juzi nao vijana wangu wawili pale ni mashahidi, nilisimama nao usiku nikavuta uradi usiku mkubwa wa salatu ala nabii, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, kwa sababu ile ni siku kubwa sana. Tukaifuta salatu ala nabii ambayo swala hii ilikuwa 1440. Kuna kitu nitaka kukisema, nisikilizeni kwa makini, na hiki sisemi kwa kujimakini, ili nipate kuwasha moto katika nyoyo zenu, ili kila alokuja maulidini ajue umaskini hakuna na aondoke akiwa matatizo yake yote yamekwisha. Namkumbuka mwana wa chuoni Sheikh Jazuli, baada ya kutoka safari akawa kuna maji anashindwa kuyachukua atawadhe. Sheikh Jazuli hawezi, yako mbali. Akapita binti mdogo akaambia, mbona unahangaika? Ambia nataka kusali. Sheikh Jazuli ni shekhe mkubwa, ndo yule aliotunga kile kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, ni kitabu cha adhkari, lakini ndani yake kuna sala nyingi za Mtume. Huyu hakufanya hivi tu, kuna siri ndani yake. Sheikh Jazuli akaambia na yule binti, wallahi muogope Mungu wewe, we si wali, watu wote si wanakuja unawapa madua na makarama, leo unashindwa kuyaamrisha maji angalau katawadha, basi wacha mi mtoto mdogo nikupe maji. Akatema tak mate, laqad fadat mauhu hatta mtalaat, yakafurika maji kwa wingi sana mpaka pote pakaloa. Akaambia, we si huna maji, njoo utawadhe. Sheikh Jazuli alitetemeka, aliogopa, binti mdogo, hata nyie mabinti wadogo mnaweza. Akaambia, bimanilti hadhihi almartaba, daraja hii umepata wapi? Akaambia, wallahi laqad niltu bikathrati salati ala sayyidina Muhammad, hii daraja nimeipata kwa wingi wa kumswalia mtume sana, ndio hii daraja nimeipata. Nakumbuka Imamu Shafi amekufa kama kwenye miaka 50 na miaka 50 tu kaondoka, kijana mdogo. Siku ya mwanzo kuingia Maka, Imamu Shafi akachukua sikaa ya kikombe cha maji ya Zamzam, akasema, ya Rabbi kama qala habibuna Muhammadun ma'u zamzam lima shuriba lah ana ashrabu bi thalathatin ya Rabb. Mtume kasema haya maji ya Zamzam ni nia utakayonywea, na mimi nanywea kwa nia tatu. Awalan lililmi waliljanna wa an armi, niwafikishe Allah. Nia yangu ya mwanzo uniingize peponi ya Rab, alafu unipe elimu kwa kujua maji ya Zamzam, halafu niwe mlenga shabaha katika kutupa mikuki. Sasa tunapigana vita ya Rab. Imamu Shafi akasema, wallahi wallahi, haya mawili Mwenyezi Mungu kanipa wazi, hilo la peponi anajua mwenyewe, kama ni elimu nilokuwa nayo, hahuna kama taraunani, hapa mnavyoona kama fatwa zangu kubwa, na alikuwa ni genius na ni zaidi ya hivyo Imamu Shafi. Ama kuhusu mikuki asema nikawa natutupa 10 10, 20 20 kwa wakati mmoja, la peponi anajua mwenyewe. Lakini alivyokufa Imamu Shafi, mmoja kati ya wanafunzi wake akamuota ameingia peponi. Arruya min Allah, na ndoto zinatoka kwa Allah na ndoto za kweli. Akaulizwa na mwanafunzi, kitu gani kimekusababisha uingie peponi? Akasema, wallahi kilichoniingiza peponi ni yale maneno yangu niloandika katika kitabu changu kile kikubwa cha risala. Kuna ile Risalatul Jamia ndogo ile acha, kuna risala kitabu kikubwa cha Imamu Shafi rahimahullah, aliandika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu mtakie rehma Bwana Mtume Muhammad kwa idadi ya watu wote watakaomtaja na wale ambao hawajamtaja, toa hiyo hesabu yake, mtakie rehma Bwana Mtume. Hayo maneno tu ya salatu ala nabii, sala ya Mtume ni jambo kubwa. Asema haya ndio yameniingiza peponi. Mashaallah. Wewe ukipata maji ya Zamzamu unanywea kwa nia ipi? Nia ya mwanzo ukiyapata yale maji, asema ya Rabbi, kwanza nguvu za kiume. Sijui kuna matatizo gani katika ulimwengu, kuna mashaka makubwa. Sasa Waislamu nisikilizeni, kipindi kile nilivyokuja nisikilizeni sana kwa makini. Sala ya Mtume ina nguvu. Basi mfikiri Waislamu sisi ni mashehe wa hivyo? Wallahi hata sio mashehe wa hivyo.
Lakini ile baraka ya kujinasibisha na hadhara tukufu kama hizi imepatikana baraka, tumeitwa mashekhe na si tumekubali hivyo hivyo. Ni hizi hadhara za Mtume Muhammad. Kipindi hicho wakati nakuja nilimfanyia salatu ala nabii Bwana Mtume Muhammad. Mtume akaboresha mambo mengi sana. Mswalie hivi kwanza, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Hii sayyidi usiiogope, hii sayyidi itaje, na sio peke yake na familia yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ipige mara 1440. Kipindi hicho wakati nakuja kwa haraka haraka, Bwana Mtume nilimsalia ndani ya wiki moja, wallahi akanipa frame takriban 10 za biashara mbalimbali, hazikuwemo katika kichwa changu. Nikaona kama nabahatisha vile, wallahi alazim. Lakini mpaka kipindi hiki mwenzenu sijaacha, kwa sababu simu zinakuwa nyingi sana za ushuhuda. Wallahi kuna mama mmoja alinipa ushuhuda mzito, ile klipu niliirusha, ukiingia YouTube ukiandika jina langu zitakuja nyingi sana. Niliirusha ya salatu ala nabii. Tena leo nitakupeni ushuhuda mzito, sallu ala alhabibi. Ewe mtume wewe. Tena nikuambieni sasa, na ukitaka ushahidi nakupa. Sio mtume kuoneka, kudhihiri, kuhudhuria maulidini, hata kuonekana Bwana Mtume Muhammad. Na ukitaka hadithi nakupa, mtume anaonekana. Kama hujamuona shauri yako. Wallahi siku hizo Waislamu. Sasa baada ya kuendelea na ile salatu ala nabii, mama mmoja Msomali yuko kutoka Canada akanipigia simu, anambia, Maalim, nimemsalia Bwana Mtume Muhammad. Kwanza kaingiza dola nyingi sana kwenye akaunti yangu. Hizi niambia subiri kwanza. Baada ya kumsalia Bwana Mtume usiku nimelala, nikaota naambiwa fungua mlango. Ngongo ngongo. Nikasema vipi? Ambia fungua sasa umuone Bwana Mtume Muhammad, mtume anakuja. Basi nikajistiri, nikavaa vizuri, ananiambia mama yule, nikakaa. Akasema wallahi, kabla hajaingia chumba chote kikao kinanukia sana. Allah. Akaingia mtu mzuri sijawahipo kuona katika hii dunia. Ana ndevu nyeusi, nyusi zake zimeungana, wa huwa a'naqal anf mushakhtafa al-anf tawira al-kama adla al-jabha. Na hizi ni sifa za Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa nywele zake zimeshuka, uso wake mpana, nyusi zimeungana, pua yake ina mfupa imesimama. Nikasema huyu ni Mtume Muhammad. Nikamwambia assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Habiballah. Akamiji Ismaili akatabasamu bimili fami, alivyotabasamu kukaingia kitu kikubwa sana katika nafsi yangu cha furaha, nikawa na furahi, furaha ambayo haina kifani. Pembeni kukaa kuna kama watoto wanasoma Qur'an, akanipa mgongo akawa anawasikilizisha wale watoto, anawasomesha. Sasa mimi nikawa ananihadithia mama, nataka kumshika ili nimuone tena, anasema sijui nitakosea, nataka ageuke, maanake nimepata furaha kuiona sura yake. Lakini nilipokuja kujaribu kumgusa, basi ghafla ndoto ikawa imeondoka. Nikamwambia mama, una bahati sana, kwa sababu watu wengi tukimuona Mtume Muhammad, wallahi unamuona uso wake ni vigumu sana kumuona Bwana Mtume Muhammad. Mimi namshukuru Allah, mara 7 nimemuona Bwana Mtume Muhammad. Na leo nakutia wivu, sikuambii uje tena maulidini, lakini wallahi ningekuambia leo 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 ungeenda kumuona Bwana Mtume Muhammad. Lazima umuone Mtume. Nishawahi kumuona Bwana Mtume, nishawahi kumuona na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, nishawahi kumuona Mtume katika vita vya Uhudi, laqad shajja wajha, uso wake umepasuliwa, taya zake zimevunjwa, nikalia sana mpaka nikaamka katika ndoto yangu nalia. Tokea siku hiyo nampenda sana Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, nimeendelea na adhkar. Baada ya zile adhkari Mwenyezi Mungu amejalia, naweza nikasema Hatuna shughuli maalum ya hivyo, lakini Mungu kajalia pengine nao watu wengi wananzunguka na walipa mshahara, pengine hata serikalini hawalipwi hivyo. Hii yote ni baraka ya Bwana Mtume. Wallahi, nimepiga mahesabu nikaona kila mwezi kwa uchache au kwa wastani natoa mishahara milioni 5. Nilienda Moshi juzi, wakati nakwenda Moshi kuna gari fulani niliitamani, sina uwezo nayo, inakwenda karibia milioni 40 kasoro, hari ya Lexus. Nilikwenda safari yangu, nilimswalia Bwana Mtume Muhammad, nilihakikisha nilifanya sala 5,000. Nikamwambia Mtume, nikirudi mimi naitaka ile gari. Ile gari haikuondoka, iko hapo ndugu zangu wa Kiislamu, iko hapo gari hiyo. Juzi nikakithirisha sala za Bwana Mtume Muhammad, ikaja gari nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Namkumbuka kipenzi changu Sheikh Walid na Sheikh Kipozeo, nimetiania hasa niwapelekee siku moja zawadi insha Allah, kwa sababu wao pia ni chachu ya mimi kuwa na hamu sana ya salatu ala nabii. Kuna mambo mengi siyataji, tulizungumza katikati hapa kati ya Sheikh Walidi pamoja na mimi, ni maneno mazito sana, hususan ya kumsalia Mtume. Na siku hizo nilivyozungumza naye kanipa siri, kaniambia, we mwenzio unafanya tiba, mimi sina chochote. Sizungumzi kuhusu yeye, lakini pointi alichokizungumza akasema, mimi mwenzio kwa siku naweza nikaenda hata maulidi 3, 4 mpaka 5. Nikaambia tokea siku hiyo na mimi nakuiga. Hivi mnavyoniona hapa nimetoka maulidini ndugu zangu wa Kiislamu. Nikafika nikazungumza nikamaliza. Na juzi nilitoka maulidini hapo, nilivyotoka mbio nikakimbilia tena nyingine ya Bungoni, kwa sababu mimi nataka kumtafuta Bwana Mtume Muhammad. Sasa leo petroli niloiweka siku hizi ishakuwa, nikija maulidini tena msipate tabu mlionialika. Ukinipa ile hela tushagombana, kwa sababu wewe unataka Mtume Muhammad asinipe, wallahi alazim asinipe. La mwisho la kumalizia, nilipata kusanyikiwa Waislamu na misikiti isiyopungua 30 Dar es Salaam. Niliwekewa mnakasha mkubwa sana, nikaonekana eneo la Kiwalani mpaka huku ni mzungumzaji sana wa maulidi. Wazee waliotoka Madina, waliotoka Sudani wakanizungukia, nikapigwa masali yasiyopungua 70 na kitu. Wakanizunguka eti wewe ni mtu wa bid'a, wewe ni mtu wa maulidi, wacha tutakuonesha mtu. Na mtu mmoja akaniambia, wallahi tusipokushinda mimi nakupa 100,000. Nasema, ah, kumbe tunakuja kushindana kumbe. Nikaingia katika mimbari, wakawa wanazomea. Unajua kwa nini wanazomea? Wamekuja na mavitabu. Mimi nimeingia kwanza, nilipigiwa simu na wanaonipenda, shekhe sikiliza, au akhirishe usije. Nikamwambia nakuja. Basi tafuta angalau wale mashehe wote walokusomesha. Nikamwambia nakuja biwahdi peke yangu. Nilipoingia pale wakanicheka, sijabeba hata kitabu. Anasema shekhe, ushai kumuona mtu anakwenda vitani hafu abebi hata silaha? Nikaambia sasa, kama umeshacheza kung fu, silaha za nini? Huo uoga, unaingia kavu kavu. Nikawaambia option mbili, mtu yoyote aulize swali analolitaka, kama anataka kufahamu inshallah nitamfahamisha, kwa sababu mimi fani yangu ni mwalimu. Lakini kama atauliza swali la kuchallenge, basi mimi laqad utitu jadala. Na hata wakati tupo Tanga zamani, ndo mambo ya Tanga, mimi na mdahalo ndo upake, utaaibika hata umetoka wapi na utadhalilika. Niko tayari, mnasemaje? Simameni. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anatisha Waislamu. Anasimama mwanachuoni anatetemeka, jasho linamtoka. Ambia shekhe, usipandishe Roho Mtakatifu, taratibu tu, usiwe na wasiwasi. Walidhalilika mpaka mbele yangu. Mashekhe wawili wakaniomba kuja kujifunza ilmu na wametoka kusoma nje. Ukatokea ugomvi kwamba mmehongana, mnacheza mchezo gani huu, tumekukodia. Nikamwambia wala sijua ninao na wala sina elimu hiyo, isipokuwa mimi nimekuja kumtetea mtume, wao wanapinga. Sasa muujiza uliotokea, kuna wawili wakawa wananifanyia kejeli sana, kama mnavyojua Waislamu, sisi haya tunachukulia ni ibada, kejeli ya hali ya juu. Lakini mimi nikasema ole wako ughadhibike. Sighadhibiki kwa sababu hapa niko pamoja na mtume namtetea. Mimi narudisha katika haki.
Na wasifu uqabiluhum bilhilmi watawadhu wasabr watahammal. Kilichotokea unajua ni nini? Mfano ilikuwa ni leo Jumatatu, Jumatatu ijao tena naenda kufanya muhadhara sehemu hiyo. Sasa wakati nakwenda kufanya muhadhara, Waislamu binadamu ni dhaifu, wale wawili walonikejeli, mimi nilisema kitu kimoja tu, mtu yoyote akinikejeli akanisema kwa mambo ya mimi kunisema mimi kama mimi, basi wallahi nimemsamehe fi dunya wal akhirah, lakini naapiza, nipo katika mimbari ya Bwana Mtume, yoyote atakayenituhumu katika jambo la sharia ambalo sikulifanya akaniita mimi ni mubtadi', ni mtu wa bid'a na sikuzifanya bid'a hizo, siwezi kumsamehe fi dunya wal akhirah, kwa sababu msamaha katika dini makosa. So sharti ya kumsamehe mtu kisheria, ulama sheria wanasema kwanza uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kutoka kwake. Maanake mwingine anamsamehe mtu kwa sababu anamuogopa, hii ni makosa. Ili umsamehe mtu, alafwa inda almaqdira. Hata Mtume alivyoingia pale Maka akawaambia, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani nitakufanya ni nini? Wakaambia, bwana tusamehe tu, unaweza kutufanya chochote. Ambia, idhhabu wa antum tulaqa, mko huru nyote. Man dakhala baitu Abu Sufyan fahuwa aminun, wa man dakhala baitihi fahuwa aminun, wa man dakhala almasjid fahuwa aminun. Akawasamehe. Sasa kuna baadhi ya masala mengine ulama wameyakataza, ukisamehe kupitia dini unaidhalilisha dini. Mfano, wa man yartadid an dini, mtu atakayertadi akawa kafiri, ulama wanasema apewe siku 3, kama hakutubia upuuzi wake huo akatwe kichwa, kwa sababu la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini. Miidamu ameingia kwa khiari yake, akitoka katika Uislamu shingo yake hasamehewi. Kwa hiyo nikamwambia atakayenituhumu sitomsamehe, lakini akinisema mimi basi nitamsamehe. Wakatuhumu. Sasa Jumatatu ijayo nakwenda darsa sehemu ile ile, wale wawili walokuwa akinitukana, la haula, niliogopa kwenda muhadhara. Shekhe, ile siku ya mhadhara wa pili, wale wote wawili wamekufa siku moja, wote wale wawili. Usifanye maskhara na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wito wangu kwa wanazuoni, hizi maulidi usisubiri mpaka upigiwe simu, njoo bwana. Utakapoisikia maulidi popote, we nenda na jaza yako utaikuta. Msalieni Mtume, mtafanikiwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi, wallahi atufufue pamoja na Bwana Mtume, japokuwa peponi kwenyewe mpaka tufe, hiyo ndio shida. Takuwa tayari kufa inshallah, tukafufuliwa na Mtume. Maneno yanaandikwa, takuwa tayari kufa inshallah. Alikuwepo mwenzenu alikuja msikitini akasema, jamani, kufa pepo nzuri, lakini mpaka tufe. Atasema kufa si neno, pepo tutakwenda kweli. Basi si akaingia Israeli pale msikitini, ambia jamani, mimi Israeli hata siko mbali, nani ataka kufa sasa hivi? Wote wameinama chini. Ambia mjibuni basi, si ndio mlikuwa mkisema sema, mwambieni. Akasema basi tupo tayari sote, msikiti mzima. Ambia funga milango, wanakufa sasa hivi. Akaingiza mfukoni mwake, alikuwa na kipamba, alisema hiki nakipuliza sasa hivi, yule ambaye kitatua juu ya kichwa chake naanza kutoa roho yake sasa hivi. Watu wakasema hii shughuli, wanatetemeka watu wote, hicho hicho hicho. Kikaenda kwa mzee mmoja, kajikaza we, kasema mimi ndo naanza kuondoka sasa hivi. Kajikaza, kavumilia kavumilia. Kilipofika kichwani asema aloenda na kurudi nani, usifanye mchezo. Kageuka kakipuliza, lakini alipokipuliza kampulizia mwenzi wake. Mwenzi alikasirika kweli, ambia shekhe, huo korofi kilikuwa chako hicho. Basi msikiti palikuwa hapatoshi pale, watu wanaogopa kufa, si mchezo, mpaka wakakipeleka kwa imamu kule. Imamu kaona kinakuja kinakuja kinakuja, kaona mimi ndo imamu mwenyewe nitatia aibu, lakini kavumilia, asema ndo niondoke. Kilipokuja kichwani akakwepa kidogo, kikaja usawa wa nini wa bega, kavumilia kavumilia, aka Israeli akasema nyie wote wallahi wasanii kufa hamtaki, mnataka dunia. Sasa dunia lazima itakwe. So Allah asema rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Na unajua utamu wa dunia nini? Pesa.
Huo ni kweli usiopingika Waislamu. Kwa hiyo tukimshika Bwana Mtume hizo hela zitakuja. Mateja wenyewe wanataka hela. Nakumbuka kuna teja mmoja Ramadhani ya juzi juzi hii, watu wameona mwezi wa kuftari, kila mmoja anafurahi mpaka Wakristo. Uko wapi mwezi ule? Basi shekhe mmoja, aache ni maskhara, mwezi bado. Ambia shekhe tayari. Kweli kweli, uko wapi? Ambia ule. Teja akamwambia shehe, njoo njoo hapa ule. Angalia chini ya tawi pale, shekhe anainama. Uko wapi? Hivi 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 ule. Shekhe, aya alhamdulillah ule. Ambia mambo ndo hayo ule. Shekhe kafurahi sana. Akaingia mfukoni akampa teja shilingi 1000, ambia barakallahu fik. Mashekhe walaini. Teja kutizama buku. Akamwambia shekhe, shekhe mwingine ule. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.